Ni vinara wa vyama tofauti wanafanya mkutano na kualika wenzao. Safari ya Kisii ilipangwa na Dr. Fred Matiang'i akatualika, na yeye ndiye aliendelesha program kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sisi tulikuwa wageni wake na alikuwa anatupatia nafasi ya kuongea na kusalimia watu na akaendesha program. Safari ya Nakuru na Nyandarua na Nyeri ilikuwa ni mimi nimewalika wageni wangu, na kwa hivyo nilikuwa na nafasi ya kupatia watu nafasi ya kuzungumza. Hata hawa wakina Kioni wanalalamika ni vile hawaelewi, kwa sababu kuna wale wanaitwa principals, wale wenye vyama vinara ambaye wanaongea pale kwa gari. Tunakubalia magari chache ndio wananchi wapate nafasi ya kutukaribia. Tunakuanga na meza special ya wale wote wanagombea viti wanafika pale. Governor Kimemia ni wa Jubilee alifika pale. Sasa huyu alikuwa hataki kuja kuongea na wenzake pale pahali watu wote wanaongea, na sisi tuko na vile kila mtu anafanya mkutano yake, hatuna shida. Wao wakitaka kufanya mkutano watualike, tutakuja. Mkutano hii safari ya Meru ni mimi nimepanga na DCP na ni safari yetu, lakini tumealika viongozi wenzetu wakuje na sisi, na wamekuja wengi sana, na kila pahali tunawapatia nafasi. Tuko na viongozi wa Wiper tunawapatia nafasi, tuko na viongozi wa Democratic Party tunawapatia nafasi, lakini safari ni yetu sisi. Ndio tumesimamia matangazo, tumesimamia mobilization, tumesimamia magari, tumesimamia sound. Wale wengine wote ni wageni wetu. Siku tulikuwa Ukambani, tulialikwa na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka, na program inakuwa yake.
Kumaanisha Munya atawalika Meru.
Akitualika tutakuja.
Lakini Mithika anampiga, anasema usiku ako State House, mchana ako na nyinyi.
Sasa mambo ya Mithika mimi siwezi jibu. Si Mithika yako hapa Meru. Ukitaka nafasi kumuita umuulize swali utamuuliza. Mimi tulikuwa na Peter Munya pale Kisii na tukatembea vizuri sana. Akipanga safari ya PNU hapa Meru atualike, tutafika. Unajua sasa mambo ya mkutano huwezi ambia mtu utapanga siku fulani. Ni wewe unapanga mkutano, unaalika viongozi. Yeye kama atapanga safari atualike, tutafika na tutatembea na yeye pamoja, na mkutano itakuwa yake, ataendesha vile anataka.
Mheshimiwa Rigathi, kwenye safari yako ya kuingia hapa Meru imekumbwa na matatizo kidogo, kama hapo Kathita kulikuwa na miti imekatwa, barabara zikafungwa, tukaona vijana wamechoma mataya kwenye barabara.
Ndio.
Kwa nini safari za Mheshimiwa Rigathi Gachagua anajipata kwenye hali kama hii tatanishi, wakati kuna viongozi wengi sana kwenye nchi wanafanya mikutano kama hiyo ya upinzani, lakini ionekani wakilengwa sana kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua?
Kwanza hii maneno ya fujo na furugu ni jambo la aibu sana hapa Meru. Nilipokuwa hapa mwaka jana tulipangiwa vita pale Nguvu, tukapangiwa vita pale Mikinduri, tukapangiwa vita pale Kiego na tukapangiwa vita pale Lare. Lakini vijana wa Meru wakasema wataki ujinga na wataki utoto. Wakanyorosha hao watu vibaya sana na wakawafukuza na mikutano yetu ikafaulu. Ni kweli mikutano yangu inapangiwa fujo kwa sababu hao watu wananiogopa sana. Ni mimi wanazuia nifike kwa sababu mimi naelewana na wananchi. Kama hapa Meru mimi napendwa kuliko vile mimi napendwa Nyeri. Wa Meru wananipenda sana. Wataki mimi nifike hapa, lakini hiyo ni kupoteza wakati. Huyu Deputy President Kindiki alipokuwa hapa Gakoromoni alitoa onyo na pia akatoa jana akiwa Kianjai ati tukuje hapa na tukuje na heshima, na tusipokuja na heshima tutanyoroshwa, ati tusipokuja na heshima tutaaibishwa. Na ndio hiyo mpango ilikuwa imepangwa leo. Ni hiyo Kindiki alisema ya kwamba tutazuiwa kuja hapa Meru kwa sababu wanajua watu wa Meru ni wafuasi wetu. Siku amekuwa Gakoromoni amemaliza kuongea ameambiwa hapa ni one term. Sasa yeye hakutaka tufike hapa Meru. Lakini nimwambie yeye hana ushawishi wowote Meru kwa sababu yeye hakuchaguliwa na watu ya Meru. Yeye ni mfanyikazi wa William Ruto, ni mtu ya kuandikwa na ni mtu ya Yesa, na hana ushawishi yeyote hapa Meru. Mimi ndio mtoto wa Meru, sio yeye. Na yeye hawezi kunipea masharti ati nitaongea vipi nikifika Meru, ati tusipige serikali. Anataka tukija hapa tuambie wa Meru SHA inafanya kazi, haifanyi. Anataka tukija hapa tuseme barabara zimejengwa, hazijajengwa. Anataka tukija hapa tusiambie wananchi Ruto alidanganya watu Nithi Bridge itajengwa within 6 months, haijajengwa.
Ruto juzi amesema iko contractor, nimepitia hapo hakuna contractor. Sasa huyu Kindiki alikuwa hataki tuongee na Wameru mambo ya ukweli. Anasema ati tunakosea serikali heshima, ati tunamkosea heshima kwa kuongea ukweli. Kama kuongea ukweli ndio kukosea Kindiki heshima, hatuna heshima na yeye. Kwa sababu yeye ni mtu ya Ruto, ni mtu ya Yesa, ni mtu amefundishwa na Ruto uongo. Amekuwa hapo Gakoromoni. Tumefika hapo siwe jinanuka. Hakuongea hiyo maneno, kazi yake tu ni kutisha watu. Oh, msikuje hapa, mkija hapa mkuja na heshima. Oh, msipokuja na heshima mtanyoroshwa. Mimi nataka niseme hakuna mtu ataniambia mimi kama kiongozi vile nitaongea na Wameru, kwa sababu Wameru kwanza walichagua mimi, hawakuchagua yeye. Yeye hakuna mtu alipigia kura, hakuwa kwa debe, picha yake haikuwa hapo, jina yake haikuwa hapo. Yeye ni mtu tu ameiba kiti ya mtu mwingine, ameibiwa na William Ruto. Yeye ni mfanyikazi wa William Ruto, hana authority yeyote ya kuambia Riggy G, Rigathi Gachagua, mtu alichaguliwa na Wameru ataongea na Wameru namna gani? Kwa sababu hao Wameru bado nitoa kwa ofisi, ni watu wangu, na mimi nikifika hapa lazima niwaambie ukweli. Kwa hivyo hicho kitendo cha leo ni cha aibu sana, na ni makosa sana mtu ya kiwango ya naibu wa rais kushikana na governor, pia ni mtu pia ya kupewa kiti ambaye hakupigania. Wote wawili, these two, yeah, they are fake people because hakuna mtu aliwachagua. Huyu gavana wameshikana na huyu Kindiki, wamepanga vijana
Kuna ushahidi gani mheshimiwa, labda wa kuthibitisha wameshikana?
ati sasa si yeye alitisha.
Kwa ushahidi gani?
Sasa ukitisha, alitisha jana, alitisha juzi. Sasa utasema ni nani? Yeye mwenyewe ndio mwenye kutisha ati tutanyoroshwa. Si alisema iko video zinaendelea na tumejua kwa sababu last time huyu mjumbe wa Imenti South alikuwa amepanga fujo. Leo hakupanga fujo, kumekuwa na amani katika Gobo, hatukupata any incident katika Gobo. Ni matumaini yangu hata wajumbe ya Tigania East, Buru Amburi, huyu Keli wa Igembe Central, huyu kijana mdogo ya Igembe South, huyu Taitumu, I hope na huyu Rendekire, I hope watakuwa waangwana, wakuwe watu wazima. Mambo ya fujo hawezi saidia William Ruto na hawezi saidia hawa. Na mimi nauliza huyu Kindiki, amekuwa Nyeri pahali mimi nimeishi, hakuna mtu amempiga mawe, hakuna mtu amemzuia. Rais mwenyewe amekuwa Othaya, hakuna mtu amemuuliza. Huyu Kindiki ametembea kote katika mlima, hakuna mtu amemuuliza swali. Hata kama watu hawataki yeye, hata Ruto hamtaki, wanamwangalia tu. Mimi nauliza hawa watu wa Ruto, hamwezi okoa Ruto na kumtafutia kura kwa kupanga fujo, kufunga barabara in.